Niambie una shida gani? Umenitoa ndani nginja nginja huko.
Samani dadangu, mimi nilikuwa na shida na kazi, yani kazi tu za ndani, kufanya fanya usafi, kufua. Mimi kazi yote tu nitafanya, mali tu kazi ya ndani.
Basi dada wa kazi nyinyi mnakuwaga hamna jema. Kuna dada wa kazi nilikuwa naishi naye hapa, usimseme mama. Ukimsema unamuonea. Nilikuwa naishi naye kwa mahaba. Ninachokivaa mimi ndo anachokivaa yeye. Nikienda huko sokoni nitakachokinunua mimi lazima naye nimnunulie. Lakini alikuwa hana jema. Yeye ndo alikuwa ananichafua hapa mtaani. Nikaona ni kujitekesa harakati wakati mwenyewe mwanaharakati. Nikamtimua nikamrudisha kijijini, nimemalizana naye. Yaani mimi dada wa kazi akinitaka kunipanda kichwani, so shida zangu kumrudisha kijijini kwao. Kwa hiyo nataka nikuulize kwanza wewe. Uko vizuri? Sitaki kuja kupeana pressure ya kufa hapa. Una nidhamu?
Yaani dadangu nikutoe tu wasiwasi. Mimi na nidhamu zote. Mimi na shida, naomba nisaidie dadangu. Kazi mimi nitafanya, yani kazi zote, yani mazingira ya hapa, yani mwenyewe utafurahi.
Na mimi hapa nyumbani kwangu naishi peke yangu. Utafanya kazi wewe mpaka viungo viparalyze. Kazi za mwagalu mwagalu hapa, mavyombo, vyombo vichafu, ndani kufanya fanya usafi choo changu kile kunidekia. Kwa hiyo kazi umejipatia, lakini kama nilivyokuambia mimi nataka dada kazi hapa mwenye nidhamu, mwenye kuwa mwelevu, mwenye kunielewa kabisa. Sitaki dada kazi hapa mapepe asiyenielewa.
Mimi najielewa dadangu. Yaani mimi kwanza mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Siwezi kufanya mambo ya kitoto. Mimi nikutoe tu wasiwasi, yani kama kazi umenipa nitakushukuru sana dadangu. Mimi nitafanya kazi.
Najua kama mtu mzima na mtu mzima unachambia ujua ulezi. Wewe kazi hapo umejipatia. Karibu sana na tutaongea vizuri, nitakuwa nakulipa bei gani. Naomba kwanza chukua viatu vyangu vile nifutie futie vumbi hapo. Kazi ndio ishaanza.
Ah, vile pale.
Ehe, nataka nitoke hapa mara moja. Alafu njoo ndani tuzungumze hapa, nijue nakulipa bei gani mshahara wako mwisho wa mwezi. Ah, haina manyepe manyepe. Haraka basi hapo. Dadangu wa kazi. Kweli dunia ina mengi na kwenye dunia kuna vingi. Wezai wewe, mbona umeamka hujanifanyia usafi ndani kwangu? Hujadeki choo, hujanifulia nguo. Umekaa tu hapa unachati wewe tangu muonile uamke una kazi ya kuchati tu. Umeajiriwa uje kuchati hapa au uje kunifanyia usafi, uje kunifanyia kazi zangu kwenye nyumba yangu?
Dada Pungasese, si nitafanya hizo kazi jamani. Yaani kila saa kazi kazi kama natumia mashine bwana. Nitafanya hizo kazi.
Mahidiha, mimi kama bahari sikai na uchafu. Usitake tupeane silesi. Tusekana leo juu juu kama nimejamba ukweni. Majukumu yako ya kazi unayajua. Fanya kilichokuleta hapa. Usitake niongee wakati majukumu yako una itifaki unazijua. Fanya kazi zilizokuleta hapa. Naomba uinuke nifanye kazi zangu.
Yaani hata kwa waendi sio hivi jamani. Yaani kila saa mtu unataka ukae juu juu, yaani usipumue ukaonekana tu umekaa kidogo. Ah, hii imezidi sasa. Mimi nitafanya hizo kazi.
Kwani una kazi gani hapo? Tangu monile uamke una kazi ya kuchati wewe, unachati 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 kitu gani? Mimi mwezio shogile. Mimi siwezi kumiliki uchafu wa moyoni. Nimekupa vidonge vyako. Amka hapo unifanyie usafi hapa. Tayari nimekwambia. Na mtoko leo naenda huko kitambaa cheupe. Nitarudi na mchati wangu hapa. Nilikwambia tangu jana hapo unifanyie usafi mapema kabisa. Leo nakuja na mchati wangu hapa kuja kutinduana naye. Ndio ufanye hizo kazi. Mimi nakuoga hapa, nikirudi narudi na mchati wangu. Ukishana narudi na mchati wangu hapa utoke unisubiri nje. Nikishamaliza kutinduana naye ndio utaingia ndani.
Nakutana na mengi.
Wewe uko kufagia unafagia masaa mangapi? Yaani tangu uamke unafanya kazi ya kufagia tu, kazi nyingine anafanya nani? Yaani umezubaa utasema hujanyonya ziwa la mama yako ukashiba. Kitu gani wewe ndio na maisha wewe? Muda wote unafanya kazi hiyo kujifagia, hizo kazi nyingine afanye nani?
Yaani dada unagubu. Yaani unagubu mpaka unagubu tena. Mimi nimechoka jamani. Kwani kitu gani? Usoniache nikafanya kazi zangu kwa uhuru. Yaani mtu kama analea mlemavu, yaani umekaa ujigusi kila kitu nifanye mimi. Bado nikifanya tena unataka kunikalia juu. Kitu gani kwani usonipa pumzi mtoto wa mwenzio na mimi nikahema basi. Maana umenikaba.
Nikupa pumzi mimi ndio nilokuumba duniani hapa, eh? Alafu usijisahau mimi ni bosi wako wewe, kimfagia wa mtaa. Ninakwambia ufanye kazi hapo, unajivuta vuta hapa, unanipandisha mimi sauti, eh? Sasa nakwambiaje? Kama unajifanya unanipandisha mimi sauti, ondoka hapa nyumbani kwangu. Lakini kama unajua wewe wajibu wako hapa uliokuweka hapa, basi fanya kazi kama nilizokuambia unifanyie. Unabidi ukanichotee maji. Inabidi leo unifulie nguo zangu za ndani. Hizo kazi zote unanifanyia nani kama sio wewe? Umekaa hapo na kazi ya kufagia tu, kazi muda wote, kazi moja tu. Kitu gani?
Kwani unalipa shilingi ngapi? Yaani 30,000 ndio unilipa ndio kunitoa roho kiasi hicho mtoto wa mwenzio 30,000 bukubuku hizo unazo. Bukubuku zenyewe unachanga changa kila siku hapo unaifanya kuweka kwenye vikombe hapo. Usinichese bwana, unanyanyasa, nimechoka manyanyaso yako.
Kipindi kasha ngiki mstaafu. We! Sasa kama mmechoka manyanyaso yangu basi ondoka hapa.
Dada kazi, mimi mwenyewe na ndugu zangu kibao kijijini huko, nikiokota simu moja tu nikiwaambia waje hapa nakuja kuishi nao. Usinipe kiriba cha tumbo, usinipe presha ya kufa mwenzangu. Kama kazi imekushinda hapa ondoka dada ya kazi. Nitawapigia ndugu zangu nije kuishi nao.
Kwani toka mwanzo wa ndugu zako wako wapi? Si nimekukuta peke yako hapa na mikazi yako umekuletea ndugu zako wako wapi? Wewe hata huwezi yaani nilichokigundua dada Pungasese, huo mdomo wako na gubu lako roho mbaya huwezi kuishi na mtu.
Wewe ndio una roho mbaya.
Huwezi kuishi na mtu wewe dada.
Dada wa kazi umekuja hapa mpole, unajifanya vile msafi, kumbe upo kwenye kundi la wachafu. Muone vile liungati limtula wewe. Fanya usafi kama amekushinda hapa uondoke.
Eh.
Mimi mwenyewe kuishi peke yangu hapa sio shida zangu. Kwanza naibana bana michati yangu hapa kila siku hapa nashinda kuja kusindiona nayo. Naenda kusindiona nayo kichakani kwa sababu yako.
Dada. Wewe dada, samahani. Samahani.
Zamani za kale. Kuna habari gani? Mbona hivyo nginja nginja?
Kwanza dada Pungasese samahani. Mimi nilikuwa naomba tu nipe hela yangu ya mshahara ninakudai. Nataka niache kazi.
Mshahara wako kiasi gani?
Kwani mshahara wangu sinajulikana? 30,000 yangu naiomba, nataka niache kazi.
Sawa, haina manyepe manyepe, kazi utaacha. Unakumbuka juzi hapo amenivunjia sahani yangu na glass. Glasi yangu pendwa mwenyewe niliachiwa na shangazi yake bibi ulisi ule. Unakumbuka? Glasi ile na sahani yake ni shilingi 10,000. Fagio langu lile la nje lile, fagio langu mwenyewe lile ukifagia wewe huwezi kufagia kwa ustaarabu. Umefagilia wewe mpaka limeisha. Umeona ile fagio lile? Shilingi 7,000 lile fagio. Shilingi ngapi inakuwa hapo? Shilingi 17,000 kwenye 30,000 hiyo. Ikitoka 17,000 ibaki shilingi ngapi? Utajua mwenyewe. Juzi hapo nimekuletea kiblauzi kile. Kiblauzi kile nilichokuletea sijachukua bure. Maana mimi kwenye sokoni kule hamna bwana wangu wala kuna ndugu yangu. Nimenunua kwa maokoto. Kwa hiyo maokoto nilionunua ukijumlisha changanya fagio, gasi na sahani, tumemalizana. Mshahara wako ushajilipa hapo. Sijui umenielewa kipande hicho?
Yaani unaona kama unanifurahisha bado sijaelewa. Yaani mimi hapa sana nataka mshahara wangu. Wamehesabu unanipigia, sijui fagio lako nimekuta limeisha ile kibubutu. Fagio nimelikuta sio kwa kibubutu kitambo tu. Hivyo vyombo vyako humo ndani kwa vyombo gani? Kwa vyombo gani? Vyombo vya mwaka 47? Kwanza bora hata nilivyovivunja utapata akili ya kununua vyombo vingine. Kwa vyombo vipi? Wewe nipe mshahara wangu bwana.
Nilivyokuwa nakwambia hapa ufanye kazi, ulivyokuwa unajifuta futa ulikuwa unategemea nini? Ulikuwa unajifanya zipe zipe. Sasa kama ulikuwa unajifanya zipe zipe, mimi uzipe zipe nimezaliwa nao. Kazi kwa kukimbia kutembea kwa miguu. Hapa kuna cha mshahara, ndio ushajilipa. Ufagio umejilipa, sahani ulionivunjia ile na glasi yangu ndio wachana na shangazi zake bibi umejilipa, ufagio, yani hapo ndio ushajilipa. Mimi naye hatudaiani. Kama unataka kuswampa, chukua takataka zako. Bwana go. Sijui unanielewa eh?
Kwa hiyo mshahara wangu haunilipi. Ndipo yaani swala moja, mshahara unilipi.
Yaani hilo ni jibu, sina mshahara kukulipa jaja. Mshahara gani? Muda wote mimi niko kufanya kazi na kazi ya kukupigiza kelele. Fanya kazi. Ah, si nini? Wewe majukumu yako hayajui. Eh? Sasa kama ulikuwa unataka kutegemea kupata mshahara hapa, mama. Yaani umefagia umefagia. Hapa hakuna mshahara, mshahara ndio ushajilipa. Sahani zangu zanifunjia zote hizo. Ukiosha vyombo unatupa na vijiko, eh? Ukisugua masufuria unasugua masufuria wewe na stili hapa kama sufuria yangu inatoboka. Alafu unasema nikulipe. Wewe, koli yako nyokolinyo. Chukua vitu vyako ondoka. Bwana girl. Usiniweke roho juu juu kana nimejamba ukweni.
Hivi huyu ananichukulia mimi poyo, ananichukulia mimi nimekuja mjini kushangaa magari sio eh? Ajifanya kichwa chake kina mafuta taa, sasa mimi nitakilipua na kibiriti. Huyu nitamuonyesha. Hajanijua kama mimi mtoto wa mjini.
Mwili mzima unaniwasha mimi jamani. Hebu nikune hapa nyuma mgongoni wezai wewe.
Eh.
Kwenye maji ya kuoga ule umeweka nini?
Sijaka kitu mimi.
Mbona nawasha mwili mzima?
Mimi sijaka kitu. Kwani imekuwaje bosi?
Jamani, yaani mwili mzima unawasha toba la binafsi. Hebu nikune mgongoni, hebu sogea. Nikune.
Pole bosi. Naleta maji bosi. Maji haya hapa bosi.
Wewe kuweza ovyo kama mkate wa Kiyahudi. Sasa mbona maji yangu nilokuomba ninyi unanitilia mate?
Hamna, Na bosi, umeona vibaya, sijatia mate.
Nimekushuhudia kila kitu, nimeona kila kitu. Muone vile ukitabasamu mawingu ukicheka mvua. Nimekustiri hapa kwa wema ufanye kazi, lakini unanifanyia mambo meusi. Unanitilia maji mimi mate yako, unanifanyia uchafu. Ndio maana hata jana kumbe hata ule upupu uliokuwa nausikia jana nilipotoka kuoga nilipokuwa nawashwa ni wewe ndio umeniwekea ule upupu kwenye maji. Muone vile waovyo wewe mwanamke wewe. Kunywa mwenyewe bado unamwaga.
Wewe kunipa mshahara wangu hutaki. Kazi kuninyanyasa, kunipelekesha kama punda wako. Yaani unaninyanyasa, yaani hata usiku si unakunikaba, unanikaba maana nikiamka shingo yote inaniuma. Una roho mbaya. Na mimi ndio maana nakukomesha.
Nimekulazimisha kufanya kazi. Kama kazi imekushinda si uondoke hapa. Kunguru mwendo kasi wewe. Usilete mambo meusi kabisa, nitakulisha mimi miuchafu yako. Nije kupata miugonjwa mimi kwenye koo langu. Magonjwa sio leo, magonjwa ya mlipuko. Naomba uondoke. Ondoka dadia, nishaanza kula uchafu wako.
Nipe hela yangu, nipe hela yangu ndio utaondoka. Siondoki bila hujanipa hela yangu. La sivyo hapa. He. Utafurahia mbona show?
Sufuria zangu umezitoboa na stili waya.
He.
Vijiko umevipoteza kibao. Vyombo yangu mwagalu mwagalu, nilikuwa na vyombo mwagalu mwagalu umevipoteza. Fagio langu ile kufagilia hapo umefagilia wewe mpaka limeisha. Alafu unasema nipe mshahara wangu, mshahara wangu usonye, ondoka kwangu. Sitaki tena kukupa kazi. Nilikuwa nimekaa pale kuchungulia, nimeona kila kitu, unanitia maji, unanitia mate kwenye maji. Ondoka dada. Chukua mfuko wako ondoka. Njoo chukua vitu vyako ondoke. Njoo chukua takataka zako zai ondoke. Ah mwenzangu, usije ukaniua. Wewe dada ya kazi, wewe hem njoo kwanza. Mbona wewe
Hebu usinivute kama hivyo, kwani huwezi kuongea mpaka univute?
ukacha kwa moja moja kabisa, subiri kwanza hapa kabla ya kuondoka. Mbona wewe unataka kuondoka tu na simu yangu humu ndani sioni? Umenibia simu yangu, naomba urudishe simu yangu kabla manispaa haijafanya msako.
Sasa mimi simu mimi ndio simu yako. Kwanza bibi tafadhali umenifukuza kwako niache niondoke. Nishakatiwa tiketi huko, nataka niwahi basi la jioni.
Kuondoka utaondoka, usijifanye haraka sana, rudisha simu yangu.
Usinivuta sasa niachie simu yako.
Rudisha simu yangu, njoo rudisha simu yangu.
Wewe vipi?
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.